Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 4 katika surati Al-Maida. Yaqulu al-Haqq subhanahu: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum minal jawarih mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah. Yas'alunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ni nini walichohalalishiwa katika vyakula, katika vinywaji. Unamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasalunaka, wanakuuliza ye Muhammad, madha uhilla lahum, ni nini walichohalalishiwa. Qul uhilla lakum at-tayyibat, sema waambie mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Qul uhilla lakum at-tayyibat, sema mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Vilivyo vizuri ambavyo vinakubalika kisheria, vinavyokubalika hata kikanuni ya kiakili. Kwa maana hivyo vimekatazwa vile vibaya, kama vile vijidudududu. Mtu akachukua siafu akaenda akawakaanga, akachukua sijui nini, nyoka, panya. Hivi vyote ni katika khabais ambavyo vinaleta madhara kwa wanadamu. Kwa hiyo vile vizuri ambavyo vina manufaa kwa mwanadamu mmehalalishiwa, na vinywaji vile vile ambavyo vina manufaa kwa wanadamu vimehalalishwa, sio vile vya kulazimisha. Watu wanasema hata pombe ina ukinywa inapata uchangamfu, hiyo ni kulazimisha. Lakini asili je ikoje? Uhilla lakum at-tayyibat, sema mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Wama 'allamtum min aljawarihi mukallibin, na mliowafunza katika wanyama na ndege wa mawindo. Wama 'allamtum min aljawarihi mukallibin, na mliowafunza katika wanyama na ndege wa mawindo. Kwa maana kwamba pia mmehalalishiwa kula wale wanyama ambao wamekamatwa kupitia wanyama wenu mliowafundisha kuwindia, kama vile mbwa ambaye anafunzwa vizuri, na imetumika mukallibini kwa sababu mara nyingi mbwa ndio anafunzika vizuri, au kutumia ndege. Kuna yale mabazi, yale makozi makubwa yale kama hivyo, yule anafundishwa namna ya kwenda kukamata mnyama, kumshika na kumfikisha kwa yule mtu wake, na mbwa hivyo hivyo, na wanyama wengine ambao kawaida wanafunzwa kwa ajili ya kutumika kwenye kuwinda. Sasa hawa wanyama hawa itakapokuwa mmewafunza vizuri, lakini lazima awe anafunzika, na ili ujue kama kafunzika, unapomwambia nenda anakwenda, rudi rudi, simama, ruka pale. Unaona kama mambo anafunzika sana hivi, nenda kakamate yule, ikawa tayari taaluma ya mafunzo yamemuingia na ana uwezo wa kwenda kushambulia. Yule akimkamata mnyama, lakini wakati wa kumtuma usome bismillah, bismillah, kamata yule. Akenda akimkamata, ukamkuta amekufa, una haki ya kumalizia kumchinja na kwamba kwa sharti awe hajakula, kwa sababu kama ameshika yeye kama yeye, utakwenda kumkuta labda mnyama pengine amekufa, lakini yeye hajakula chochote, maana amekufa kwa ile dharuba ya kumdhibiti. Lakini kama kuna sehemu kaitafuna, huyo hakukushikia wewe, alikuwa anajishikia mwenyewe.
Ndio maana katika hadithi anasema idha arsalta kalbaka almuallam, ukimtuma mbwa wako ambaye amefunzwa vizuri kuwinda akakushikia mnyama huyo, basi kwako wewe ni halali kula. Ndio akasema wama allamtum min aljawari, na mliowafunza katika wanyama na ndege. Jawari wanaingia wale wanyama wanaweza kukamata, ima wanyama kama vile mbwa au ndege pia wanatumika. Si ndege wanatumika pia atakupeleka barua, kurudisha. Ni namna ya mafunzo maalum mpaka mnyama anakuwa hodari katika jambo hilo. Sasa yule ukamtumia kwenye kuwinda, basi kile alichokishika kwako wewe ni halali, hata ukikuta kimekufa. Kwa sharti awe hajakula, na pia asishirikiane na mbwa mwingine, kwa sababu wewe utakuwa umesoma bismillah kwenye huyu mbwa wako, yule mwingine nao na gani? Kwa hiyo kuna kanuni zake zitimie, ndiyo mnyama huyo atakuwa kwako ni halali. Huyo pia amehalalishwa kwa sharti zake na kwa taratibu zake, zimeelezewa zaidi kwa urefu kwenye fiqh. Tuallimunahunna mimma allamakumullah, mtakaowafunza aliyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Tuallimunahunna, mnawafunza hao wanyama wa kuindia au ndege wa kuindia, mimma allamakumullah, yale aliyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Mnawafundisha namna kukamata, namna kushambulia. Huyo akifika hivyo, basi anakuwa unaweza kumtumia kwenda kuindia. Fakulu mimma amsakna alaikum, basi kuleni walivyokukamatieni. Fakulu mimma amsakna alaikum, basi kuleni walivyokukamatieni, walivyokukamata katika kuwinda kwao. Wadhkuru smallahi alaihi, nasomeni jina la Mwenyezi Mungu juu yake wakati mnapowatuma wale wanyama. Wadhkuru smallahi alaihi, na litajeni jina la Mwenyezi Mungu mnapowatuma, yani mnapowatuma kwenda kukamata, basi someni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah, na mwogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hiyo anakujueni vizuri na atakuhisabuni hisabu ya mara moja siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo muogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye yale yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa maagizo yake. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Alyawma uhilla lakum at-tayyibat, leo mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Alyawma uhilla lakum at-tayyibat, leo mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu kabla yenu ni halali kwenu kula, mkisoma bismillah. Yani ni halali kula chakula chao walivyovichinja, kama ni wale ambao kweli wamepewa kitabu, sio washirikina, wale ni halali kwenu kula, na pia kusoma bismillah wakati wa kula, jambo hilo halina shaka kwenyewe. Wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu. Taama na kusudia wale wanyama, ndio wenye mashaka mashaka sana wanyama, itakuwa pengine kapiga gongo tu akuchinja, piga gongo la kichwa alafu akamalizia, je, ni katika wale alio kitabu wanaofahamu dini ya Mungu? Isije kama wetu wanaolazimisha lazima nao wachinje, wakati kumbe ni washirikina. Kulikuwa na dhehebu lilikuwa lazima tuchinje. Je, mwajua kuchinja kwa kisheria? Je, nyinyi ndio ahlul kitabi? Kwa hiyo wale sio ahlul kitabi, wale ni washirikina, hao kwao si halali kwao. Lakini wale watu waliopewa kitabu wanaojua Taurati, wanaijua Injili vizuri na kawa wanaifuata, hao watahesabika na ahlul kitabi. Wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu au vichinjwa vyenu kwao ni halali, na vichinjwa vyao kwenu pia ni halali. Walmuhsanatu minal mu'minat, na waliowema katika na wanawake Waliowema katika waumini pia kwenu ni halali, yani katika Waislamu ni halali kwenu. Walmuhsanatu min alladhina utul kitab, na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu. Min qablikum, kabla yenu. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao. Kwa maana mwanamke yule katika ahlul kitab kama Mayahudi, mwanamke wa Kiyahudi unaweza kumuoa akiwa ni yule anayepata dini ya Kiyahudi, sio kumpata Zayuni. Lazima uwe unabainisha wajua kitabu na Mazayuni, maana kuna zoni genge la wahuni tu ambalo wala halihitaji dini kabisa, lilo linahitaji maslahi tu. Kwa hiyo namvamia yote likamnyang'anya kwa ajili ya maslahi yake. Lakini wale ambao ni Mayahudi wanaopata kitabu chao au Wanasara wanaopata kitabu chao waliowema, basi kwenu ni ruksa kuoa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao. Katika masharti yao utamuoa na atabaki kwenye dini yake, ingawa itakuwa ni jambo la hatari kwako, asije akakuvuta wewe akakupeleka au watoto sasa akalitia. Jumhuri kutokana na hiyo wameruhusu. Mwanachuoni mmoja akasema siku zile ilikuwa ni kwa sababu wanawake wa Kiislamu ni wachache, sasa hivi ni wengi, watatafuta ile kitabu ya nini? Aja kusungue bure, mara leo atakwambia nende zangu ni kwenye kufanya ibada. Maana itabidi umruhusu kwa sababu yuko kwenye dini yake, umruhusu afanye ibada zake. Sasa ni bora wewe ukaoa Muislamu, ingawa ni jambo la ruhusa, sio kila ruhusa lazima uifanye, sio kila ruhusa unaitekeleza. Kwa hiyo ruhusa hii ipo, lakini kwa anayetaka. Lakini bora wanawake wa Kiislamu wapo, oa ili uzae watoto wanaotokana na wewe Muislamu na Muislamu mwenzako. Lakini hii ni ruhusa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao, muhsinina, kwa kufunga nao ndoa, yani halali kwenu kufunga nao ndoa, ghaira musafihin, si kwa kufanya nao zinaa. Sio kama ni halali ukasema na show tukachukue tu, ni halali kufunga ndoa. Wala muttakhidhi akhdan, wala kwa kupanga nao kinyumba. Wala muttakhidhi akhdan, wala kwa kupanga nao kinyumba, yani ukamweka kimada ndani. Hilo lote haliruhusiwi. Hata kwa Muislamu ukasema mweke kimada haifai. Ukasema kwanza na testi ndiye nafanya majaribio ndiye, sije nikaingia tumkenge mie kwesie. Sasa wakati tunachunguzana, maana watu wengine wa upande wa pili wao wanasema unakwenda kumchunguza kwanza, unaambiwa chukua ukamchunguza, unakaa naye mahakama kama ile unafanya uchunguzi. Lakini panazaliwa watoto pale, uchunguzi huo ni wa vipi? Wewe uchunguzi wako ni Muislamu, simekwa sheria bwana, fadhfar bidhati din taribat yadak, pata mwenye dini, vingine utaruka patupu. Kwa hiyo wewe ana dini, ni Muislamu, anajua dini yake. Haya, je, au anafunzika dini? Na wewe mwenyewe dini unayo, basi oa. Usiseme uenda testi wachunguza, utakwenda chunguza naye huko nyumbani, yale mapungufu utayarekebisha. Yakishindikana, sheria inakuruhusu kuachia ngazi na kutafuta mwingine. Uislamu hakuwekea tabu. Umeshindwa bwana, huyu tabia yangu tena kumwelekeza hivi na hivi, tumeshindwana. Sheria inakuruhusu, ni sheria, ni sehemu ya ibada, unaacha. Umeshindwa kukaa naye, unaamua kumwacha, atakwenda pata ambaye atafanana na yeye, na wewe Allah atakupa anayefanana na wewe. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, wakitengana kila mmoja atamtosheleza katika wasaa wake, atampa wake na mambo yake. Mwenyezi Mungu maisha yatakuwa yanakwenda. Muhsinina, kwa kufunga nao ndoa, ghaira musafihin, si kwa kufanya nao zina, wala mutakhidhi akhdan, wala kwa kukaa nao kinyumba, kupanga nao kinyumba, yani ukakaa naye kimada. Hayo ndiyo ambayo hayaruhusiwi, si kwa mwanamke wa ahlul kitabi wala si kwa mwanamke wa Kiislamu, jambo hilo haliruhusiwi. Waman yakfur bil iman, Na yote mwenye kukataa kuikanusha imani, yani akakataa kuamini, waman yakfur bil iman, na atakayekataa kuamini akakanusha, yani haikubali imani, akakataa kuamini, akaendelea na ukafiri wake, faqad habita amalu, huyo amali zake zimeharibika, zimebatilika, hatokuwa na kitu, amali zake zote zitakuwa, kwa sababu ni mshirikina. Amali atakayoifanya njema haitakuwa na thawabu wala hatopata chochote, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum innahum kafaru billah wala yatuna salata illa wa hum kusala. Hakuna kilichozuilia kukubalika michango yao walioichanga katika Uislamu isipokuwa wao wamemkufuru, wamemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hicho kimefanya amali zao zikataliwa, kwa sababu sharti ya kukubaliwa amal la kwanza ni imani. Matendo yako ili yakubaliwe lazima uwe Muislamu, na la pili iwe amali ina ikhlas, na la tatu iwe na utaratibu aliofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ifuate utaratibu ambao anaita mutaba, kufuata mafunzo ya Mtume, ndiyo amali uliyoifanya itakubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale ambao ni makafiri wanafanya amali nzuri, wanasaidia mayatima, wanasaidia maskini, pengine wanajenga vitu vya mchango wa kusaidia jamii. Hiyo ni michango mizuri. Watakachokipata wao ni hapa hapa duniani. Siku ya Kiyama zile zinaletwa inakuwa habaa manthura, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Na tunaziendea walizozifanya katika amali njema, tunazifanya kama vumbi lililopeperushwa, yani hawatopata chochote. Kosa lao kukosa imani, hilo ndio kosa lao tu. Kwa hiyo mumin ana nafasi nzuri, kwanza akishakuwa Muislamu. Kwa hiyo atakachokifanyia kinahitaji vitu viwili tu, inahitaji ikhlas, yani akifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisiwe na ria, kisiwe na ushirikina ndani yake, na akifanye kwa utaratibu aliyofundisha Mtume, ndiyo itakubalika. Kinyume cha hapo itakuwa amali yake hiyo mardudun alaihi, anarudishiwa, yani hatopata thawabu za amali. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira atakuwa ni miongoni mwa wenye hasara, kwa sababu amali zake hazitokubaliwa, na kama hatokubaliwa ina maana atakuwa hana kitu, amali zake zimeharibika, yeye atakuwa ni miongoni mwa wenye hasara, kwa maana ataingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, enyi wenye sifa ya imani, idha qumtum ila salat, mnaposimama kusali, yani mnapotaka kwenda kuswali, kwa sababu swala ina utaratibu, ina sharti ambazo ziko nje ya swala na kuna taratibu ambazo ziko ndani ya swala. Taratibu ambazo ziko nje ya swala lazima uwe tahara min alhadathi alakbar wal asghar, uwe tahara na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni kuwa na moja, ima janaba kwa mwanamke, kuwa na hedhi au nifasi, hiyo ni hadathul akbar. Na hadathi ndogo ni kuwa uwe na udhu. Hizo ni sharti za swala ambazo ziko nje ya swala. Kabla hujaingia, basi jambo la kwanza uwe tahara. Kwa hiyo ukiwa na hadathi kubwa ukaoge, au kama hakuna maji utayamam, na kama una hadathi ndogo ukatie udhu, na kama hakuna maji tayamam, kama atazidi kuelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salat, mnaposimama kwenda kusali, wa antum muhdithun, anabitaria sema na hali ya kwenye mmo katika hadath, hamjatia udhu, faghasilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, ambao ni ule wa lazima, ambazo ndio fardhu, furudhul wudhu. Kuna furudh na sunanul wudhu.
Furudh zile za lazima lazima ziwepo ni hizi zitakazozitaja, ambazo furudhul wudhu zinakuwa ni sita: ni kuosha uso, kuosha mikono, kupaka kichwa, kuosha miguu na nini, taratibu, yani kufuata utaratibu vile ilivyofanywa, yani asemaje, kufuliliza, yani unaosha uso, unaosha nini kama vile alivyofanya mwenyewe, alivyofundisha Mwenyezi Mungu. Unaanza uso, unakuja mikono, unakuja kichwa, unaosha miguu. Sio useme haina neno, si udhu tu, naanza miguu alafu ukabadilisha badilisha, ina maana hakuna taratibu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salat, mnaposimama kuiendea swala, faghasilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Na uso ni kutoka hapa mpaka chini, na kutoka kwenye ncha ya sikio mpaka ncha ya sikio. Hizi zote uhakikishe zimepata maji, na kama una ndevu uziatilie, yani utie mikono maji yaingie. Nasema kuatilia, hicho ndiyo kipimo cha kuosha uso, usirefushe refushe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umati wake utaitwa siku ya Kiyama ghur almuhajjalin, kutokana na udhu, wenye mapaja ya uso yanaong'aa. Sasa udhu, pale unapofika udhu ndio mapambo yatafika. Kwa hiyo uhakikishe sehemu ya uso inapata sehemu yote. Tuseme anataka mimi katika ghur muhajjalin watumbukiza huo, si haina maana hiyo, lakini sikio mpaka watar ila alwatar, huyu ni ardh, na kutoka juu hapa mpaka chini ya kidevu. Na kama kuna ndevu upitishe pitishe maji kidogo humu, usipite maji. Kama huna usharahisishiwa wewe, ima hujapiga ndevu au kwa sababu umezinyoa. Kwa hiyo wewe itakuwa hutahitaji tena kwa utaachia kidevu kitupu. Shangu mmoja tulienda kwenye dawa, si mwenyewe yupo na kwenye dawa Korogwe. Sasa akasimama akazungumzia masala mbalimbali akiwemo ndevu, alafu yeye mwenyewe hana hata kidogo, watu kawa wacheka, huyo anamisha ndevu bwana mwenyewe hana, yani hana kwa maana alikuwa bado mdogo hajaota. Wa aidiakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili au vifundo viwili. Ina maana mikono kutoka hapa mpaka kwenye kongo, uhakikishe zimekuwa ndani ya maji, zipate maji. Na mapambo siku ya Kiyama yatafika kwenye sehemu zilizofika udhu. Isiwe unababaisha babaisha huyu maji hayafiki huku, ina maana ukikosa udhu, ina maana swala nayo itakuwa imefika. Kwa hiyo swala kusihi kwake ni udhu kuwa sawa sawa. Ndio maana Allah ameanza nao, uhakikishe maji yamefika kwenye uso sawa sawa, maji yamefika kwenye kongo sawa sawa, mkono umepata maji ya kutosha. Na akasema aidiakum, yani unaanza wa kuume kisha unakuja kushoto. Sema aidiakum kawa waiosha pamoja. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imebainisha hivyo, kama ilivyo katika hadithi ya Uthman. Siku moja aliagiza chombo cha maji, akaonyesha namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamimina maji kwanza kwenye chombo, akaosha mikono kabla ya kupitia kwenye kile chombo, kisha akatia mkono akasukutua, madmadha wastanshaka wastanthara, yani akasukutua akapanisha maji puani na kisha akapenga mara tatu. Kisha baada ya hapo akaosha uso, kisha baada ya hapo akaosha mikono, kisha baada ya hapo akapata kichwa, akapaka kichwa. Kichwa ni kupaka, sio kuosha, unapaka. Ukisema kupaka ni sehemu tu, na Mtume alikuwa akipeleka na kurudisha, na mara nyingine anachanganya na masikio. Kisha baada hapo akaosha miguu, kisha akasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha kama nilivyotawadha mimi, na mtu yoyote atakayetawadha kama hivi nilivyotawadha mimi, kisha akaingia katika swala, nafsi yake kama tena katika swala, basi anasamehewa.
Kwa hiyo mafunzo mengine tunayopata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza mkono wa kuume, kisha akaja mkono wa kushoto, kisha akapaka kichwa, kisha akapaka mguu wa kuume, kisha akaa mguu wa kushoto. Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Kichwa hakioshwi, kichwa kinapaka. Kama ni kupaka, unaweza kupaka sio wote katika kupaka. Wa arjulakum ila alka'bayn, haikuja wa arjuli. Wa arjuli kwa umeirudisha kwenye masi. Wa arjula hii inakuwa ni maatufu ya wujuha na aidia. Lakini mtaalamu mmoja wa lugha asema lugha yenyewe inajitosheleza, pamoja na mafunzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inajitosheleza aliposema arjulakum ila alka'bayn, ila alka'bayn, mpaka akahadidi mpaka kwenye kongo mbili. Kuhadidi maana yake ni lazima kioshwe. Kama ilikuwa ni kupaka asingesema wa arjulakum, ingetosheleza, ingeweza hata ungesema labda atakupaka, lakini aliposema ila alka'bayn ina maana kahusisha uoshe mguu mpaka ufike kwenye kongo mbili. Kupaka kuko hivyo, kwa hiyo mguu unaoshwa. Kwa hiyo kuna waliochukulia kama baadhi ya mashia na wengine ambao kwamba miguu haioshwi inapakwa. Hiyo ni hoja wahia isiyokubalika. Wa in kuntum junuba, na mkiwa ni wenye janaba. Ni maana labda mtu alilala akaota. Janaba linapatikana kwa njia nyingi, kwa kuota au kwa kuingiliana au kwa njia yote ile janaba, kuingiliana kimwili na mwanamke na njia nyingine ambazo zinasababisha janaba. Kwa hiyo ukiwa na janaba, fataharu, basi jitaharisheni, maana kwa kuoga. Wa in kuntum junuba, na mkiwa ni wenye janaba, ina maana hadathi kubwa. Hii iliyotajwa ilikuwa hadathi ndogo, kuiondoa kwake ni kutia udhu. Mkiwa na hadathi kubwa ambayo ni janaba, fataharu, basi jitaharisheni, kwa maana mkaoge. Ghuslul janaba. Wa in kuntum marda, na mkiwa wagonjwa mkashindwa kuyatumia maji. Ina maana kuna wakati una maradhi huwezi kutumia maji na wewe wataka kuswali, nini njia? Wa in kuntum marda, na mkiwa wagonjwa mkashindwa kuyatumia maji, au ala safarin, au mmo safarini mkayakosa maji, pengine mmeenda porini, sehemu mliofika gari imeharibika, hakuna maji, na wakati wa swala umefika. Maji si udhuru wa swala, kwa hiyo yanasimama mahali pa maji panasimama tayammum. Au jaa ahadun minkum min alghaib, au amekuja mmoja wenu kutoka chooni na ikawa hakuna maji ha? Au lamastumun nisa, au mmeingiliana na wanawake, kuingiliana kwa jimaa, ikawa huna maji. Falam tajidu maa, na ikawa hamkupata maji, au mmeyapata maji lakini kwenu yana madhara. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi ukusudieni mchanga ulio safi kwa ajili ya kutayammum. Famsahu biwujuhikum, pakeni kwa mchanga huo nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu. Kwa kutayammum unapiga, unaosha, unapaka uso pamoja na mikono. Baada ya hapo unakwenda kutekeleza ibada ya swala kwa muda wote, hata kama wewe hujapata maji kwa siku nzima, utaswali kupitia namna hii. Mtayammum, unaendelea na swala. Maji ya kunywa utaendelea kunywa, lakini wakati wa swala tayammum mpaka utakapopata maji. Kwa hiyo unaona Uislamu kwamba umerahisisha kila jambo, imekuwa kitu ni chepesi. Mmoja ya masahaba walikwenda vitani au walikwenda katika vikosi, akaota akapata janaba, lakini sheria ya tayammum ilikuwa bado haijashuka. Akajua kwamba kama janaba ni kuoga, sheria ya kuoga ilikuwa kishaipata, lakini tayammum hajaipata. Akaona kutayammum sanafanyaje? Nataka nioge.
Kavua nguo akagaragara kama vile punda kwenye vumbi, mwili mzima kuja. Alipokuja akamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akacheka sana, sema tabu yote ni kana yafika nafal hakadha kadha, kupaka uso, kupaka mikono, basi ilikuwa inatosha tabu yote hiyo. Lakini Allah lile litakuwa limepita tena, arudi tena, swali lishapita, maana akajitahidi akakosea, basi. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Mwenyezi Mungu kukufanyieni tabu kwa kuweka huko kuoga, kutia udhu, kutayamam. Si kwamba ana lengo la kukutieni tabu, walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kukutaharisheni, kukusafisheni muwe safi. Ndio maana atakamuoge, ndio maana atakamtie udhu. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili aitimize neema yake juu yenu, neema ya Uislamu aitimize kwenu nyinyi vizuri, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mpate kushukuru, kwa sababu Uislamu ni neema. Sasa neema hii ni kukufanya nyinyi muwe safi. Ndio maana walisifika watu wa Quba, walikuwa kama mtu kenda fanya istinja hatosheki mpaka apitishe na maji. Sema fihi unasu yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda sana kujitoharisha. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe nadhifu saa yoyote kwa ajili ya kutimiza neema ya Uislamu. Wayutimmu ni'matahu alaykum, na aitimize neema yake juu yenu, au azitimize neema zake juu yenu, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mpate kushukuru juu ya neema hizo alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu. Zikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu, neema ya Uislamu ambayo imekutoweni katika viza, imekutoweni katika matatizo. Ndio maana Allah aliwakumbusha neema hii Aus na Khazraj. Siku moja Aus na Khazraj ni watu walikuwa wakipambana muda mrefu, ni familia moja, ni wamoja, mji mmoja, lakini ilikuwa vita haishi baina yao ya kikabila. Ulipokuja Uislamu ukawaunganisha. Akapita Myahudi likamkera, likakuta Muhajirun, Ansar, hawa ni Aus, Khazraj wamekaa pamoja. Ule umoja wao ukamkera sana, akataka awachangue. Akamtuma kijana mmoja kwanza ajizoeshe kukaa nao. Ina maana mtu akitaka kufanya hujuma akurupuki tu, aje kwanza akuzoee, awe kwako ni mtu wa kawaida. Wewe huyu jamaa wewe unamfahamu. Ina maana kama umemfahamu aweza akakurusha wewe atakutisha fitna. Wewe vipi? Ina maana ni mtu msimjua, lakini mko naye pale, mazungumzo akazungumza inakuwa ni mmoja katika wazungumzaji wenu. Akamwambia kijana, kakae nao kwa muda, wakishakuzoea imba mashairi haya. Katika mapambano kuna mashairi. Hata kipindi kile Tanzania ilipokuwa inapigana na Uganda kulikuwa na mashairi mengi yaliimbwa pale ya kuhamasisha wanajeshi na kutia nguvu hamasa ili watu wapate ushindi. Kwa hiyo wao walikuwa na mashairi yao wanaimba katika kipindi kile, wakati wa vita vya Aus na Khazraj, na hata wakati wa Mtume na makafiri kulikuwa na mashairi. Kulikuwa na Hassan bin Thabit na Ka'b bin Zuhair, Ka'b bin Zuhair, wao walikuwa na washairi wa Mtume. Abdullah ibn Rawaha, wao kazi yao kulikuwa ni kuwahamasisha Waislamu. Akina Anjasha, Anjasha yeye ilikuwa ni special kwa safari, kuimba mashairi yale ya safari yale, watu hawachoki, wanyama wanakwenda spidi. Mpaka siku moja Mtume akamkataza. Ilikuwa anakwenda na wanawake, wanakwenda wapigani wao, lakini wanakwenda kama watu wa kujeruhi, wa kuwasaidia waliojeruhiwa, kuwafunga funga dawa na nini.
Sasa siku moja spidi kaongezeka, kaimba, farasi wanakwenda spidi. Mtume akamwambia, ya Unaijisha rifqan bil qawarir, ewe Unaijisha bitasghir, au ya Anjasha rifqan bil qawarir, hebu zihurumie glasi, kuna glasi ukutazivunja. Soko palikuwa na maglasi, balagha ya mbali sana. Wanawake ni wepesi kama vile glasi. Kwa hiyo akawafananisha, kuna wanawake utawaumiza, farasi wanakwenda mbio, punguza mashairi hayo. Tuko pamoja eh? Kulikuwa wao, kuna ambao katika kwenye mapambano wanahamasisha mashairi, na kuna ambao wakirudi vitani wao kazi yao kuwasikia na kutoa yale mashambulizi kabla hawajakwenda vitani, akiwemo Hassan bin Thabit. Yeye mwenyewe mstari wa mbele endi, maneno yote hayo mstari wa mbele asogei, watakwenda kina Ali, kina Khalid, kina nani, yeye yuko nyuma huko. Tena safu yake kama tukizidi kurudi nyuma na yazidi kurudi nyuma. Kuna siku moja alirudi mpaka akafika sehemu anako haraka kwa anamrudisha, nenda huko, enda wapi huko, rudi. Lakini sasa akifika Madina, Mtume anamwambia sasa nafasi yako, ujuhum ya Hassan fa inna shi'raka ashaddu alaihim min waqi suyuf, mashairi yako yanawagusa sana kuliko hata panga. Sio maneno sengine yanaumiza kuliko mtu kukupiga maneno tu. Kwa hiyo anasimama anaanza kusambaratisha, anamwambia mwambie Abu Bakar akupe historia yao, unataka kushambuliana Makuraishi fulani fulani fulani, mwambie Abu Bakar anawajua vizuri, nasaba zao anazijua. Kwa hiyo hapa anarusha makombora kule, kwa hiyo ikawa yanawagusa hayo. Kwa hiyo mashairi kama hivi yanaimbwa katika kila sehemu. Akamwambia enda kaimbe. Siku moja akaimba yule kijana kwa kaimba ile mashairi ya shairi, unajua watu wanawagusa eh? Akasema bwana, haya mashairi haya ni vita hii nani aliyeshinda? Na ndio alilotaka yeye. Vita hii harbu Bu'ath, walioshinda nani vita hii? Ama ndio vita yao ya mwisho, baada hapo ikawa Uislamu umekufa. Wala akasema ai, vita hiyo ilishinda Khazraj. Au sasa hapana, sisi Aus ndio tulioshinda. Sisi tulishinda, sisi tulishinda. Shetani akaingia katikati, kazi yake, inna shaytana yanzaghu bainakum, shetani anachochea. Wakasema sisi tuchukue panga turudie, si tuko bana, halumma ila suyuf, lete panga tuingie katika mapambano. Na kweli watu washasimama, lete panga yangu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu tulie, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, bado kuna wito wa jahilia na mimi niko hapa, yani anafanya mambo kijana, mimi niko, hamuogopi Mwenyezi Mungu? Acheni, fa innaha muntina, huo ni mvundo, ni uchafu, acheni tabia hii. Wakarudi, shetani akaondoka. Alipoona mtume kaingia, wakaangusha pango zao wote, wakakumbatiana na huko analia. Ikateremshwa aya ya Qur'an inayosema, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la mpaka wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bimadha bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, mpaka mwisho wa aya, kwamba kumbukeni neema Mwenyezi Mungu ya Uislamu mlipokuwa nyinyi ni maadui mkaunganika, Uislamu ukawaunganisha mkawa kitu kimoja, wote ndugu moja, na mlikuwa karibu na shimo la mdomo wa shimo la moto, yani mlikuwa mwenda motoni, sababu mlikuwa mngekufa makafiri. Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe mkubwa, na ndio maana waliposalitiana katika vita vya Hunain, katika ugawaji, katika maslahi. Unajua maslahi watu wanakuwa wakali. Vita vya Hunain havikuwa vita, Allah aliviepusha. Ilikuwa ni mwanzo wa shambulia shambulia, Waislamu wakarudi kwa sababu walikosa adabu kidogo. Allah akataka watie adabu, walisema lan nughlaba al-yawma min qilla, wako 12,000. Wakasema sasa hatuwezi kushindwa kwa uchache, sasa hivi yoyote anaweza kusimama naye. Mwenyezi Mungu akataka kuonyesha kwamba nyinyi hamshindi kwa wingi.
Mnashinda kwa sababu ya nusra Mwenyezi Mungu. Walipoingia Thaqif na Hawazin, kabla hawajajipanga ikateremka mishale kama mvua. Mtu anapozidiwa afanyaje? Ajihami. Kujihami, wakaanza kushuka mlima kama wamefungwa mota, mbio nyingi sana. Abbas akaambiwa waite, akawaita, lakini mtume ikawa anasonga mbele, asema ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtume si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Na Abu Sufyan ndio mara ya kwanza, ndio vita yake ya kwanza pamoja na Uislamu, kashika hatamu ya farasi wa mtume, anasonga mbele. Watu wakarudi, waliporudi wale mabwana wakakimbia, zikapatikana zile ni faili, ni mali iliyopatikana bila vita, zile zinakuwa chini ya ugavi wa mtume, anagawa anavyotaka yeye. Ina maana ghanima zinapigwa khums, fungu moja linapewa mtume na watu wake na mambo ya kusimamia serikali, zile nne zinagawanywa kwa wale wapiganaji. Lakini fai yeye ndio anajua afanyeje. Akasema kwanza anawapa siku tatu, kama kuna Muislamu huko katika Thaqif na Hawazin ajitokeze aje apewe haki yake, kuna mali kama hivyo hajashtuka. Hakuja, akazigawa mali zile, akawagaia Makuraishi zote, wote watu wa Maka ambao kaifungua jana tu, watu ambao waliingia nao vitani muda mrefu katika vita vya Uhud, vita vya Badr, vita vya Khandaq, vya Uhud, vita vya Khandaq, mpaka kaingia Sulhul Hudaybiyah, mpaka sasa kaifungua Maka mali zote. Abu Sufyani kaja, amu achukua ngamia 100, alikuwa na maelfu ya mangamia, chukua ngamia 100, kahesabu 100. Hana mwanangu naye, mwanangu Yazid ambaye chukua, mchukulie 100, sijui na nani 100 na cash hizi. Akasema basi mmetosheleka, basi mimi nami na masharti yangu. Una yapi Abu Sufyani? Mwanangu Muawiya huyo awe mwandishi wako. Haya, na mwanangu binti yangu nikuozeshe. Nani? Ramla binti Abi Sufyan, nikuozeshe mwanangu. Akamuozesha.